Upo duniani si kwa sababu kuna watu waovu wanaotenda maovu, ila kwa sababu kuna watu wema waliokaa kimya. Kuna watu wema waliotulia tu, wanajihisi na kujidhani wamekaa kwa amani. Mimi sina shida na mtu, wacha watu wafanye mambo yao, mimi simsemeshi mtu yoyote, sirekebishi chochote, sionyi chochote, sitakemea chochote, mimi nitakuwepo tu. Hii ndio amani, mimi nitakaa kwa amani. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Uovu unatawala katika ulimwengu kwa sababu watu wema wamekaa kimya, kwa sababu watu wema hawachukui hatua, watu wema hawatendi wema wao. Kristo anatuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Lazima tunayoyatenda yaonekane katika maisha ya watu, ili yaweze kuleta ile chumvi na ile ladha ya tofauti, na watu wanapoona basi wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo tunapoanza asubuhi hii safari hii ya kina zaidi ya kumtafakari Kristo na kusali na kumwomba kwa ajili ya nchi yetu, tuanzie hapo. Turuhusu kwamba kama alivyofanya Mungu kwa wana wa Israeli alipowatoa katika utumwa, atutoe sisi nasi katika utumwa. Turuhusu kama alivyofanya vita dhidi ya Farao na kumwangamiza na jeshi lake lote, aingie pia katika mioyo yetu na katika maisha yetu, na kwa kupitia sisi aingie katika jamii yetu na kuweza kummaliza huyo Farao tunayemuona anatukimbiza, tunayemuona anatufuatia. Farao pamoja na majeshi yake aweze kumaliza na kuangamiza vyote. Mungu anaweza kufanya hiyo akipitia kwetu sisi katika maisha yetu. Lazima turuhusu. Namna ya pekee ya kuruhusu sio tu kusema Mungu na kuruhusu nitumie mimi. Tunamruhusu kwa matendo. Tunamruhusu kwa kuanza sisi wenyewe kwanza kutengeneza na kurekebisha njia zetu ili aweze kupita. Anatutumia sisi kuingia katika jamii yetu. Hakuna namna anaweza kufanya kama mazingaumbwe hivi tu, kutoka mbinguni anaingiza haki, kutoka mbinguni anaingiza amani, anaingiza kwa kupitia mioyo yetu na kupitia maisha yetu.